Kabisa. Sijui leo kuna kitu nasema kwamba hii imeenda. Ni neno ambayo kikweli ni gumzo 254. Hapa Kenya unashangaa unasema hii imeenda, huyu ameenda, hiyo ishaenda. Sijui inamaanisha nini, lakini yote tu ni kwa ajili ya yako msikilizaji. Tunakutayarisha mazuri kabisa ambayo ni mwanzo tu. Yaani hii unajua moshi amba, kama labda unaandaa chakula chako pale, labda ni kidheri, labda unaandaa samaki, kuku pale. Unajua ukiona moshi inavuka, ujue labda kuna kitu kizuri. Lazima labda inaweza kuwa chai, inaweza kuwa nini. Kama unapenda chai itakuwa chai. Kama labda ni mtu wa kula pale sima, ugali mlima na nini, itavuka tu. So ndio moshi unaanza, ndio moshi unatamba tu na mambo itakuwa fresh kabisa. Tunazidi kupiga mziki hatari, mziki ambazo zilivuma na mziki ambazo kikweli bado zinavuma. Na pia tutakuwa tunaguzia wasanii, tutakuwa tunaguzia wasanii pia ambaye top stories ambayo unajua kila kuchao kwenye Moshi la Burudani na mambo mengi, tutakuwa tunaguzia mambo ambayo yanahusu wasanii. Je, wasanii wanapitia challenges zipi? Na labda wasanii wepi wameweza kufaulu kwa maisha na wametumia mbinu zipi? So kuna mambo mengi tu ambayo tutakuwa tunayapata mahali hapa na utakuwa unapata mambo mengi ambayo ni mzuri kabisa. So hii ni Moshi la Burudani. Yaani ukiwa umeketi pale nyumbani, labda ni Maeni, labda Bungoma pale, Eldoret, pande hizo zote. Manake tuko pande zote sisi, hata dunia mzima. Manake usipotupata pale kwa mitabeli, utatupata pale kwenye online. Unahakikisha kwamba unatafuta pale kwenye online, alafu mambo inakuwa fresh kabisa. So popote ulipo unahakikisha kwamba unategea kipindi hiki ambaye ni stesheni sauti yetu BK Radio 92.8 na mambo itakuwa inakuwa fresh kabisa. Kuna wacha tusome ujumbe hapa. Kuna mwenzetu hapa, mpendo wetu pale hapa, shabiki. Unajua shabiki ndio nguzo eh? Kuna kila mara kila siku nasema kwamba shabiki ndio nguzo.